Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi sallama tasliman kathira, amma ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na fadhila zake kutukutanisha tena katika siku hii ya Jumatano muda huu wa Maghrib kwa ajili ya darsa ya tauhid. Wa hadha fadlu min Allah subhanahu wa ta'ala wa rahmatihi wa ihsanihi ilaina. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu na ihsani yake kwetu na rehema zake kwetu. Kwa hiyo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii. Na kitabu kilichopita kilikuwa kinazungumzia al-aqaid mbalimbali, Lum'atul I'tiqad, kilikuwa kinazungumzia mukhtasar wa aqida ya ahli sunna wal jamaa katika baadhi ya milango, mfano katika mlango wa al-asma wa sifat, katika mlango wa qadar, katika mlango wa as-sahaba na aqaid zinginezo. Kwa istafadna, tumepata faida katika kitabu hicho na sharh aliyoweka al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah. Kwa hiyo tumepata misingi inayohusu mlango wa al-asma wa sifat bilkhusus na misingi ya aqaid zingine kwa ujumla. Na kitabu hiki kipya kinaitwa Tajreed at-Tawheed al-Mufid, Tajreed at-Tawheed al-Mufid للشيخ الإمام تقي الدين أحمد بن علي المقريزي، أحمد بن علي المقريزي. Maudhui ya kitabu hiki inahusu tauhidul uluhiyya ghaliban nazungumzia tauhidul uluhiyya, kama ambavyo katika kitabu kilichopita ghaliban kilizungumzia al-asma wa sifat, na katika kitabu hiki ghaliban kinazungumzia tauhidul uluhiyya. Kwa nini tumechagua kitabu hiki chenye maudhui hii ambayo ghaliban inahusu tauhidul uluhiyya? Kwa nini? Kwa sababu tauhidul uluhiyya ni lazima Muislam aijue, sio aijue tu, bali aihudhurishe muda wote, aihudhurishe katika kichwa chake, katika akili yake muda wote, kwa sababu tauhidul uluhiyya ndiyo iliyobeba dini. Tauhidul uluhiyya ndiyo iliyobeba dini, pamoja na kwamba tauhidi rububia na tauhidul asma wa sifat pia zimebeba dini, lakini asilimia 60-70 ya dini imebebwa na tauhidul uluhiyya, kwa sababu mukhalifun wanaoenda kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hususan wanaojinasibisha na Uislamu, wengi wameenda kinyume katika mlango wa tauhidul uluhiyya. Wengi wameenda kinyume katika mlango wa tauhidul uluhiyya. Na tauhidul uluhiyya inagusa maisha ya watu masaa 24.
Inagusa maisha ya watu masaa 24, kwa sababu ukiswali unahitajika uhudhurishe tauhid al-uluhiyya, ukifunga uhudhurishe tauhid al-uluhiyya, ukienda haj uhudhurishe tauhid al-uluhiyya, ukitoa zaka uhudhurishe tauhid al-uluhiyya. Bali ukifanya kazi zako binafsi za kidunia, za ajira, za kilimo, za biashara na mengineo, uhudhurishe tauhidul uluhiyya, kwa sababu usipohudhurisha tauhidul uluhiyya, fanya biashara ataona biashara yake haitoki, ataenda kwa washirikina, apigiwe ramli, afanye uchawi, aroge. Wahakadha, mfanyakazi anaona hapandi cheo, kama ameajiriwa na shirika au taasisi ya umma, anaona hapandi cheo, kwa aende akaroge kwa waganga ili aweze kupata cheo. Kama mnaisha ndoa, mtu hapati mtoto, anaona aende kwa waganga ili apate mtoto, akaroge. Fanya biashara, anaona biashara haitoki, akaroge. Na haya ni mengi sana, mambo haya ni mengi sana katika maisha ya watu. Bali iktashafna, tumegundua kuwa hata baadhi ya watu ambao asili wanajinasibisha na sunna hukumbwa na mambo ambayo hupelekea kwenda kinyume na tauhid uluhiyya. Utasikia fulani ameonekana anamvisha mtoto wake hirizi, fulani ameonekana kwa mganga fulani, fulani ameonekana na vikoba vile vya kishirikina, wahakadha. Hayo yapo na tunajua, na kuna watu wanajulikana na asili yao, ukiwaona asili yao ni sunna, kama ni mwanamke asili yake ni sunna, lakini anakumbwa na mambo, anaingia katika anafanya mambo yanayokhalif tauhid al-uluhiyya. Idhan tauhid al-uluhiyya ni wajib kwa Muislamu kuihudhurisha muda wote, ndio dini, ndio imani. Tauhid al-uluhiyya ndio imani. Kwa hiyo ni wajibu kwa Muislamu aisome tauhid al-uluhiyya muda wote, na akimaliza kitabu hiki na kingine hiki kingine mpaka mauti ufikie, kwa sababu kule kusoma tauhid uluhiyya mara kwa mara kunabakisha imani yake na kunathibitisha imani yake. Tauhid uluhiyya ndio dini. Mitume walitumwa ili kulingania watu ambao wamekhalif tauhid uluhiyya. Hiyo ndio asli, kwa sababu washirikina asilimia kubwa hawakwenda kinyume na tauhidi zingine. Tauhidi rububia walikiri, lakini tauhidi uluhiyya ndio ambao wamekataa. Kwa hiyo mitume walitumwa kwa sababu ya kupiga vita shirk na kueneza tauhid, na asilimia kubwa ya tauhid uluhiyya imechukua nafasi kubwa tauhid uluhiyya, kwa sababu hata tauhid rububiyya ni dalili ya tauhid uluhiyya, tauhid al-asma'i was-sifat ni dalili ya tauhid uluhiyya. Idhan tauhid uluhiyya ndio dini, na washirikina hakuna kitu wanachoogopa kama tauhid uluhiyya. Wewe ukiwa na dumu la tauhid uluhiyya, hakuna kitu ambacho kinamuogopesha mtu kama tauhid uliokuwa nayo, tauhid uluhiyya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuisoma tauhid uluhiyya. Tauhid uluhiyya haitakikani kukosa katika masomo unayosoma, lazima isomwe tauhid uluhiyya. Na maulama wameandika vitabu vidogo, vya kati na vikubwa. Al-usul thalatha, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, tauhid uluhiyya, wa hakadha kitabu tauhid, tauhid uluhiyya.
Kashfu Shubuhat, tauhid uluhiyya. Kaja maulama wakasherehesha Fathul Majid, tauhid uluhiyya, Taysirul Aziz al-Hamid, tauhid uluhiyya, na vikashereheshwa shuruhat mukhtalifa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ana kitabu kinaitwa Al-Ubudiyya. Sheikh al-Islam ana kitabu kinaitwa Al-Ubudiyya. Hichi kitabu ameelezea tauhid al-uluhiyya mwanzo mwisho na kurad shubuhat za ahli tasawuf, shubuhat za watu wa sufia za kueneza shirk na muhdathat mbalimbali, tauhid al-uluhiyya. وهكذا كتب كثيرة، vitabu vingi. Na kabla dhalika al-Quran al-Karim, Quran imekuja kuqarrib tauhid al-uluhiyya na tauhid ar-rububiyya na al-asma' wa sifat ni dalili ya tauhid al-uluhiyya, ni dalili za tauhid al-uluhiyya. Qasas al-anbiya, visa vya manabii, al-anbiya wal-mursalin, visa vya manabii na mitume vyote vimekuja kuthibitisha tauhid al-uluhiyya na kuwarad na kuwabainisha wale ambao wana khalif tauhid al-uluhiyya. Tauhid al-uluhiyya Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika ahadithi mbalimbali. Idhan tauhid al-uluhiyya ndio dini, imebeba dini. Kwa hiyo al-Imam Taqiyuddin Ahmad ibn Ali al-Maqrizi rahimahullah akaona andike hichi kitabu Tajridu at-Tauhid al-Mufid, Tajreed at-Tauhid al-Mufid. Na tauhid al-uluhiyya unaweza kuizungumza kwa njia mbalimbali, mukhtasar, mutawassit, mutawwal, kwa njia mukhtasar, njia kawaida na njia ndefu. Yani unaweza ukafupisha ibarat, unaweza ukapanua ibarat, na unaweza ukafafanua na kusherehesha zaidi ibarat. Kwa hiyo maulama tafannanu fi alkitaba fi hadha almawdu' biasalib mukhtalifa. Ulama wametumia asalib mbalimbali katika kuelezea tauhid uluhiyya. Na kila kitabu utakachokisoma utapata faida, hata kama ushaisoma katika kitabu kingine utapata faida ambayo hujaipata katika kitabu cha mwanzo. Taaliq na tahqiq ya kitabu hiki imefanywa na Sheikh Yasin ibn Ali ibn Salim al-Hawshabi al-Adani rahimahullah rahmatan wasi'a. Sheikh Yasin al-Adani ndio ambaye amefanya taaliq ya kitabu hiki na tahqiq, naye ni mmoja katika wanafunzi wa al-Imam Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahimahullah, ni katika mmoja katika wanafunzi wa al-Imam al-Wadi'i rahimahullah ambaye alisoma Damaj kwa kipindi hicho cha Sheikh Muqbil, kisha katika fitna ya Hajuri akahamia katika mji wa Adan, na mwisho uhai wake Khawarij ahlul batil qataluhu rahimahullah, memuua rahimahullah rahmatan wasi'a. Sahibu ashuruhat, ameandika vitabu na shuruh mbalimbali, alikuwa na fiqh adhim, alikuwa na tadqiq katika masail. Hichi kitabu mwisho kina ukurasa unaoelezea isdarat za vitabu mbalimbali. Kuna kitabu kiliandikwa Mukhalafatu Sufia Ash-Shafi'iyya للإمام الشافعي, aliandika Abdul Khaliq Muhammad Al-Imad Al-Wasabi bitaqdim fadilat Sheikh Yahya ibn Ali Al-Hajuri. Al-Hajuri hadha tumezungumzia kwamba yeye ni inharafa, yeye inharafa, kwa hiyo alipinda huyo na wakamtahadharisha maulama. Idhan wujuduhu huna, kuwepo kwake hapa usikutetereshe, kwa sababu kitabu hiki kimeandikwa Au amekifanya tahqiq Sheikh Yasin kabla alfitna, kabla fitna. طيب، Tajreed at-Tawheed al-Mufeed للشيخ الإمام تقي الدين أحمد بن علي المقريزي المتوفى عام 845 من الهجرة النبوية. من القارئ؟ Tunasoma kuanzia mwanzo kabisa muqaddima. Iqra. Hii ni tabaa ya kwanza mwaka 1428, kwa maana mwaka 2007, kabla alfitna biyasir au fi bidayat alfitan. Naam. Sheikh Yasin Adani kama qult, ni katika mashaikh ambao walihamia Aden kwa sababu kwa Aden, na alikuwa ni katika mashaikh al-Adan ambao wamesimama katika aqida sahiha na manhaj salim, na wako waliobaki leo hii mashaikh ambao yustafadu minhum mashaikh Adan maarufin, Sheikh Munir Saadi, Sheikh Salah Kantush, Sheikh Ali Al-Hudhaifi na wengineo katika mashaikh al-Adan. Hao ni mashaikh, hao ni mashaikh ambao wanategemewa. Hata Sheikh Arafat ibn Hasan al-Muhammadi wao ni Adan, wao ni Adan, hao ni mashaikh wa Adan ambao wanategemewa na wengineo. Naam, iqra.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع المسلمين والمسلمات. المقدمة: الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن ما سبق من الآيات التي تسمى بخطبة الحاجة فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتلوها بين يدي موعظته وخطبته أو غير ذلك، وهذه الآيات اهتمت بذكر التقوى والأمر به.
Naam, hizi aya zilizopita muqaddima maarufa unaitwa khutbatul haja, unaitwa khutbatul haja. Anasema faqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatluha baina yaday mau'izatihi au khutbatihi au ghairi dhalik. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma hii khutba, khutbatul haja, kabla ya mau'idha, kabla ya kutoa wa'dh, kabla ya kuanza mau'idha, kutoa wa'dh, au kabla ya khutba au kinginecho, mfano nasaha, yuridu an yansaha au yulqi kalima, kabla ya kuanza kuongea basi analeta khutbatul haja, ambayo ndio hiyo ambayo imesomwa. وهذه الآيات اهتمت بذكر التقوى، اهتمت بذكر التقوى والأمر به. Hizi aya zimetilia umuhimu kutaja taqwa na kuamrisha watu na taqwa. Taqwa maana yake ucha Mungu. Kwa hizi aya zimetaja na zimeamrisha ucha Mungu, zimeamrisha ucha Mungu. Iqra.
وحقيقة التقوى هو أن يجعل العبد وقاية له تقيه من عذاب ربه عز وجل في ذلك اليوم، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Na hakika wa taqwa, taqwa ni kitu gani? Taqwa an yaj'ala al-'abdu wiqayatan lahu, ni mtu mja kiumbe kujiwekea kizuizi. Alwiqaya hiya alhajiz, ni kizuizi, ni mja kujiwekea kizuizi ambacho taqihi min adhabi rabbihi azza wa jal, kizuizi ambacho kinamlinda. Taqihi ay kinamlinda min adhabi rabbihi azza wa jal, kinamlinda na adhabu ya Mola wake. Fi dhalika alyawm, katika siku hiyo, yani siku ya Kiyama. Kwa hiyo takwa ni kitu ambacho mtu ni kitu ambacho kinamlinda mtu na adhabu ya Allah siku ya Kiyama. Hiyo ndio takwa, ni kitu ambacho kinamlinda mtu na adhabu ya Allah siku ya Kiyama, ni kitu ambacho kinamlinda mtu na adhabu ya Allah siku ya Kiyama. Hiyo ndio takwa. Kitu chenyewe ni kitu gani sasa hicho ambacho mtu anakifanya kinamlinda na adhabu ya Allah? Ni kitu gani? Kitu hicho kinakusanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kitu hicho kinakusanya itikadi ya mtu. Jambo la kwanza, kitu hicho kinachomlinda na adhabu ya Allah kinakusanya itikadi ya mtu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kitu hicho kinakusanya maneno ya mtu, maneno. Kitu cha tatu, kitu hicho kinakusanya matendo ya mtu. Idhan, itikadi ya mtu, matendo ya mtu, maneno ya mtu, haya maneno haya na matendo haya na itikadi hii maalum maalum, akiwa nayo, akiwa na itikadi hiyo maalum, matendo hayo maalum, maneno hayo maalum ambayo ni ya kisheria, matendo, maneno, itikadi, vyote hivyo maalum vya kisheria. Hivyo mtu akiwa navyo ndivyo vinavyomlinda na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Tukianza na itikadi, itikadi hiyo ambayo itakulinda kwa Allah ni itikadi gani? Ni itikadi gani? Ni itikadi ya Uislamu, ni itikadi ya Uislamu iliyojengwa katika misingi sahihi. Ni itikadi ya Kiislamu, itikadi ya Kiislamu iliyojengwa katika misingi sahihi. Kwa nikisema hivyo maana yake inaingia itikadi katika shahadatain, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, iwe ni shahada iliyojengwa katika misingi sahihi. Arkanul Islam zilizojengwa katika misingi sahihi, arkanul iman zilizojengwa katika misingi sahihi, itikadi ya yote yaliyoamrishwa katika Qur'an na Sunna yaliyojengwa katika misingi sahihi. Itikadi hiyo itakuzuia wewe na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kila itikadi ambayo haijajengwa katika misingi sahihi imetoka nje ya Qur'an na Sunna bifahmi salaf, ufahamu wa salaf, itikadi hiyo itakupeleka katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itikadi yoyote ambayo imejengwa haiko ndani ya Qur'an na Sunna kwa ufahamu wema waliotangulia, itikadi hiyo itakupeleka katika moto wa Jahannam. Na itikadi yoyote ambayo imejengeka katika Qur'an na Sunna bifahmi salaf itakupeleka, itakukinga na moto wa Jahannam. Kwa hiyo Hii ni kanuni ambayo vinaingia vitu vingi ndani. Kwa hiyo itikadi hii inaingia itikadi ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, an tu'mina billah, an tu'mina billah, kuamini kuwepo Allah. Kuamini kuwepo Allah kuna mambo mengi hapo ndani. Kuamini kuwepo Allah vipi? Vipi kuamini kuwepo Allah? Vipi kuamini kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala kwamba maujudu. Kuamini kuwepo Allah, cha kwanza unathibitisha wujuduhu, kuwepo kwake. Kumwamini Allah, cha kwanza unathibitisha kuwepo kwake kwamba maujudun, kwamba Allah yupo. Alisa kadhalik, Allah yupo, ndio cha kwanza hicho tunathibitisha, kwa sababu kuna watu wanasema wanamwamini Allah halafu wanasema usiseme yupo. Wapo hao Jahamia, kuna kundi linajinasibisha na Uislamu linaitwa Jahamia. Nadhani hii tuligusia katika Lum'a, kitabu kilichopita. Kuna watu wanasema uamini kuwepo Allah lakini usiseme uamini Allah, muamini Allah lakini usiseme maujudun, usiseme yupo, usiseme. Tayeb. Sasa kama ukisema, usiposema yupo, umeamini kuwepo vipi sasa? Umemwamini Allah vipi? Nasema wewe sema tu namuamini Allah, lakini usiseme yupo. Haulai Jahamia, ni Jahamia, wafuasi wa Jahm bin Safwan, atba' Ja'd bin Dirham. Kwa hiyo yajib an tu'mina biwujudihi, lazima uamini kwamba Allah yupo. Ukisema Allah hayupo, manake unaamini kitu ambacho hakipo. Hadha kufru billahi azza wa jalla. Usipothibitisha kuwepo Allah, hii ni kufru, ni kumkufuru Allah. Tayib, yuko wapi? Shikal. Yuko wapi? Tu'mina biwujudihi, kwamba Allah yupo, yuko wapi? Kuna ishkali, alisa kadhalik? Kuna wanaosema yuko wapi? Kuna wanaosema Allah fi kulli makan, Allah yuko kila sehemu. Allah yuko kila sehemu. Maisha hadha, yani kila sehemu Allah yupo, tuko naye hapa kwenye matakataka yupo, chooni yupo, sijui wapi yupo. ايش hadha? Hadhi aqidatu al-ash'ira. Wako katika Waislamu wanaosema Allah yuko kila sehemu, wanaojinasibisha na Uislamu wanaosema Allah yuko kila sehemu, wa humul ash'ira, ni ash'ira, na wana vitabu wametunga kabisa. Wa hadha kufrun, itikadi hii ni kufr. Subhanallah. Bali kuna waliochupa mipaka zaidi ya hapo katika hao hao, katika sufiyatul ghulat, masufi ambao na ghulu, wakasema Allahu mawjudun, sio wakasema Allahu mawjudun tu, bali wakasema kullu shay'in ilah, kullu ma huwa mawjudun ilah, kila kilichopo ni Mungu, yani kila unachoona ni Mungu. Hao ni ghulatu katika sufia, kila unachoona ni Mungu, wanaitakidi hivyo. Hao ni ghulatu katika sufia. Kwa wanasema Allah yupo na kuwepo kwake ni kila kitu, kuwepo kwake ni kila kitu. Wa hadha kufrun ashak, haulai akthar min alyahudi wan nasara, kama ilivyoeleza ulama. Mwenye itikadi ni kafiri kuliko hata Myahudi. Myahudi ni kafir, Nasara ni kafir, lakini huyu ni kafir zaidi. Na hao ni wafuasi wa kina Ibn Arabi, sio Ibn al-Arabi kwa alif la, Ibn Arabi zindiqa, ambao walikuwa na itikadi hii kwamba Allahu kullu shay'in ilah, kila kitu ni ilah, ukiona mbwa ni Mungu. Na hao katika watu wa firaq wamewaita al-ittihadiyya, wamewaita ايش? Al-ittihadiyya, yani wao wanaona kila kitu kimeungana na Mungu. Maadha Allah, hadha kufrun ya sheikh, huu ni ukafiri wa wazi. Kila kitu kimeungana na Mungu, wanaamini hivyo, wanaamini hivyo. Nasal Allah salama wal afia. Idhan i'tiqad biwujudihi, Kuamini kuwepo Allah, kuwepo wapi? Yuko wapi? Allah yupo, naam, yuko wapi? Qala ta'ala ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Khalas, taha. Yuko wapi? Yuko juu ya arshi yake, hayuko na viumbe wake abadan. Allah yuko juu ya kila kitu, hawezi kuchanganyika na viumbe wake kwa sababu yeye ni mkubwa zaidi ya kiumbe chochote kile. Allahu akbar min kulli shay, ni mkubwa kuliko kila kitu. Sasa vipi atachanganyika na viumbe wake? Hadha kufru. Anasema Allah amechanganyika na viumbe wake, kufru billahi azza wa jalla. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Al-aya wadih. Taha. Kwa hiyo i'tiqadi biwujudihi, kuamini kuwepo kwake, kuamini kuliko kuwa sahihi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, kutakulinda na moto wa Jahannam. Na ukiamini iman kwa mfano kama ya hawa ambao tumewataja mfano, utakupelekea katika moto wa Jahannam. Wa hakadha. Haya ndio maneno, ndio maana ya taqihi min adhabi rabbih azza wa jalla. Hiyo ndio takwa, takwa katika al-i'tiqad. Nimetolea mfano wa kumwamini Allah, kuwa kumwamini Allah unaamini kuwepo kwake, cha kwanza. Cha pili, unaamini ni mambo manne ya kuamini uwepo, kumwamini Allah. Al-imanu billah inakusanya mambo manne, niyataje kwa kifupi, inakusanya mambo manne. Al-imanu biwujudihi, kuamini kuwepo kwake. Unaamini kuwepo kwake vipi? Tumeeleza mfano. Pili, al-imanu birububiyatihi, kuamini kuwa yeye ndiye mmiliki na mfalme na muendesha mambo ya viumbe peke yake. Jambo la pili, al-imanu ish birububiyati, kuamini kuwa yeye ndiye mmiliki na mfalme na muendesha mambo ya viumbe wake peke yake, hakuna anayefanana naye katika uendeshaji wake. Tatu, al-imanu biuluhiyatihi, kuamini kuwa yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, hakuna anastahili kuabudiwa isipokuwa yeye. Al-imanu ish biuluhiyatihi, kuamini kwamba yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, haabudiwi isipokuwa yeye peke yake. Jambo la nne, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, kuamini kuwa ana majina na sifa zisizofanana au zisizofananishwa na chochote, zisizofananishwa na chochote au kushabihishwa na chochote. Al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, kuamini majina yake na sifa zake yasiyofananishwa na chochote, na kuwa ni majina kamili na sifa kamili zisizokuwa na mfano. Mambo hayo manne ndio al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huo ni mfano wa imani, kwamba takwa inaingia katika imani, na mfano wake ni huo, kuamini imani ambayo imekuja katika au imeelekezwa na sheria, aina Qur'ani na Sunna. Ukiamini kinyume chake, imani hiyo utakayoamini haiwezi kukuzuia na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi?